Lakini kubwa zaidi kuliko yote ni taarifa ambayo nimekupa ya Tume ya Haki Jinai ambayo inaonyesha dira ya maboresho makubwa ambayo Mheshimiwa Rais analenga katika wizara hii na vyombo vyake. Na mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai yamezungumzia mambo mengi, yako masuala ambayo yanagusa mabadiliko ya sheria, yako masuala ambayo yanagusa uimarishaji wa majeshi yetu yaweze kufanya kazi kisasa, ikiwemo matumizi ya TEHAMA na mambo mengine. Na katika ile matumizi ya TEHAMA ndio maana kuna taarifa zitakupa picha ya kuonesha jinsi ambavyo kuna miradi mikubwa ya kimkakati ambayo ipo katika hatua za mwisho kukamilika, inayokwenda kuleta mabadiliko makubwa sana ya utekelezaji kazi wa vyombo vya usalama ili ziweze kufanya kazi kisasa. Lakini jingine ni la msingi kabisa ni jinsi ambavyo Tume ya Haki Jinai imeelekeza namna ambavyo vyombo vyetu viweze kufanya kazi zake kwa weledi pamoja na kuweza kukabiliana na changamoto za wananchi kwa kutumia misingi ya haki, bila uonevu, bila dhuluma. Na ndio maana katika kutekeleza mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai, Mheshimiwa Waziri, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, lakini jambo kubwa ambalo utalifanya hivi karibuni, siku ya tarehe 18 tulikuwa tumesha andaa utaratibu wa kuweza kusikiliza wananchi kwa utaratibu ule wa kupitia nini yetu ya mrejesho, kupitia ile ya mrejesho, ili kuweza kuwasikiliza wananchi malalamiko yao ambao wanaleta kupitia kwenye vyombo vyetu na kuweza kuwapa majibu ya haraka. Kwa mambo ni mengi ambayo Tume ya Haki Jinai imeelekeza. Nimegusia hayo kwa ufupi, lakini mengine Mheshimiwa Waziri utakuja kuyaona mwenyewe. Na kwa kweli Mheshimiwa Waziri, mimi ni kutakia kila la heri katika majukumu yako haya mapya, na lolote kama linahitaji, utahitaji jambo lolote la kutoka kwangu, kwa kuwa nimekaa hapa muda mrefu sana nimekaa nikiwa naibu waziri miaka 5 na nikiwa waziri miaka 3, kwa miaka 8 miaka mingi. Pengine kuna vitu japo kidogo utakuwa unavifahamu, kama utahitaji utaona kwamba unahitaji ushauri na maoni, wakati wote mimi nipo kama kaka yako, kama rafiki yako, kama mbunge mwenzako.
Kamilisha kusema. Asante sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Asante.
Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini na kunipa jukumu la kumsaidia kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Lakini pia kakaangu Mheshimiwa Mhandisi Hamad Masauni, naomba nikushukuru kwanza kwa ushirikiano ambao umeendelea kunipa katika majukumu ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa amenikabidhi huko nyuma. Kwa hiyo nikushukuru kwa ushirikiano huo, lakini pia nikushukuru kwa makabidhiano mazuri na ufafanuzi na maelezo ambayo umenipatia namna ya kuanza kupokea kijiti ambacho nakipokea kutoka kwako. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa kunisaidia niwe na smooth transition. Cha kwanza kabisa itakuwa ni kupitia kila nyaraka kama ambavyo umezipangilia hapa, niweze kufahamu instrument ambayo umenikabidhi. Ninaamini nikiyasoma haya yote na maelezo mazuri ya kina ambayo umenipatia namna wizara ilivyo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitaweza kupokea kijiti hiki ambacho umenikabidhi ili kuweza kuendeleza gurudumu mbele, tukisimamia majukumu ambayo yako chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, na kama ambavyo alielekeza wakati anatuapisha kwamba nikaendeleze pale ambapo umeishia Mheshimiwa Waziri. Basi Mheshimiwa Waziri, nimalizie kwa kuwashukuru wenzangu, na kama nilivyosema, ushirikiano ambao mlikuwa mnampa Mheshimiwa Waziri Mhandisi Hamad Masauni, na kama ambavyo amewaomba, basi na mimi niwaombe tuendelee kushirikiana ili tuhakikishe tunaendelea kuwatumikia Watanzania kwa weledi mkubwa.
Neema ziendelee.